Haya ndugu zangu, tumemsikia Field Marshal Hassan Dalali ujumbe wake kuelekea mchezo wetu wa tarehe 19. Mimi sina mengi ya kuongeza, kubwa tu ni kwamba tunapaswa kila mwana Simba kununua tiketi yake ili tarehe 19 wana Simba twende kwa wingi uwanjani siku hiyo, twende tukatimize mipango yetu. Kila mwana Simba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anakwenda uwanjani siku hiyo. Hakuna mwana Simba ambaye anatakiwa kubaki uwanjani siku ya tarehe 19. Tunafahamu itakuwa ni siku ya kazi, lakini fanya shughuli zako mapema, maliza mapema, majira ya saa 6 saa 7 ianze safari ya kwenda uwanjani. Na usianze safari ya kwenda uwanjani ukiwa hauna tiketi. Nunua tiketi yako mapema, uende uwanjani ukiwa na tiketi yako mkononi. Lengo letu ni kuifanya vibaya Wydad Casablanca. Kumfunga tumeshamfunga msimu uliopita. Safari hii tunataka kumfanya vibaya, tunataka kumfunga nyingi, na tunaunganisha nguvu ya wanasimba wote kuhakikisha kwamba iwe jua iwe mvua, Wydad Casablanca anafia Benjamin Mkapa. Na ndio maana mnaona wanasimba wote tuko hapa, yuko Hassan Dalali pamoja na wanasimba wengine wote. Lengo letu ni kuona kwamba kila mwanasimba anatoa mchango wake na kila mchango unathaminiwa, unakwenda kuisaidia Simba kufanya vizuri na kutimiza malengo yake. Tunahitaji kuona uwanja unajaa Benjamin Mkapa, na watu wa kuujaza Benjamin Mkapa ni sisi mashabiki wa Simba. Tukijaa Benjamin Mkapa hana cha kutufanya chochote Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, wana Simba wa Mbagala, wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Dar es Salaam na wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, hii ni mechi yetu, ni mechi kwa ajili yetu, ni sisi ndiyo ambao tunaweza kuisaidia Simba kutimiza malengo yake, na tutaisaidia Simba kwa kila mmoja kuja uwanjani siku hiyo. Jukumu la kwenda uwanjani si jukumu la baadhi ya watu, ni jukumu la kila mwana Simba. Wewe mwenye damu ya Simba, wewe mwenye moyo wa Simba, ni jukumu lako kwenda uwanjani siku hiyo. Mechi ngumu ndiyo mechi ambayo inahitaji mashabiki kweli kweli, na hii ni mechi ngumu, lakini sisi tukiungana kwa pamoja, mechi hii ni nyepesi kweli kweli kwetu. Lakini kama haitoshi, tunakwenda kuona burudani ndani ya Simba Sports Club. Nyote mnafahamu na nyote ni mashahidi namna ambavyo Simba yetu imebadilika hivi sasa. Mpira biriani limerejea, mapasi mengi yamerejea, magoli yamerejea. Kilichobaki sasa ni sisi tu kwenda kuungana kwa pamoja na hatimaye kufanya vizuri tarehe 19. Tulikuwa haturidhiki na kiwango cha timu yetu, tulikuwa haturidhiki na idadi ya magoli yanayofungwa kwenye mechi zetu, tulikuwa haturidhiki na performance ya timu yetu, tulikuwa haturidhiki namna wachezaji wanakaba, namna wachezaji wanashambulia, namna wachezaji wanacheza. Lakini tangu amekuja mwalimu Benchikha, tunakwenda wiki ya tatu sasa, Simba ina mabadiliko makubwa, nanyi mmeshuhudia. Mechi dhidi ya Jwaneng mmeiona Simba ilivyokuwa bora. Mechi dhidi ya Wydad licha ya kwamba tulipoteza, lakini mkaiona Simba ilivyokuwa bora, na mechi ya jana dhidi ya Kagera Sugar mkaiona Simba ilivyonoga. Hiyo maana yake ni kwamba madukuduku yetu yote yamefanyiwa kazi, Simba imekaa kwenye ubora wake. Kilichobaki ni sisi kutoa sapoti kwa Simba yetu ifanye vizuri tarehe 19. Tarehe 19 ni siku ya kila mwana Simba kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuko hapa Mbagala Zakhem kwa ajili ya kuambizana wana Simba, Kwa ajili ya kuitana wana Simba, kuuziana tiketi wana Simba, tarehe 19, mwana Simba usibaki nyumbani. Jiulize kwenye nafsi yako tu, ukibaki nyumbani siku hiyo, Simba akaisaidie nani? Simba nani akaisapoti Simba? Nani wa kuisaidia Simba? Lazima utambue ya kwamba shilingi 3,000 yako ya tiketi ya mzunguko, shilingi 10,000 yako ya VIPC, shilingi 20,000 yako ya VIPB ama 30,000 ya VIPA ina thamani kubwa mno kwenye kuisaidia Simba kwenda robo fainali. Kwa hiyo mwana Simba, ni kuombe na tukuombe ya kwamba tarehe 19 tunakuhitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 19 ni siku ya kwenda kufanya unyama Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba tunampelekea moto wa volkano Wydad Casablanca, anaacha alama tatu Benjamin Mkapa na kisago kikubwa. Inawezekana watu wote watano ambao Field Marshal amewataja, tukishirikiana kwa pamoja tunakwenda kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo, tuje kwa wingi uwanjani siku hiyo, kila mtu atoke nyumbani kwake siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwana Simba ukabaki nyumbani. Usipokuja wewe nyumbani, nani aje kwa ajili yako? Wewe utakuwa ni Simba gani ambaye Simba yako inapokuhitaji haupo tayari kwenda kuisaidia? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tarehe 19 wana Simba wote tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana watu wa Mbagala, nawapenda sana. Mlinipiga marufuku nisikanyage Mbagala, mkasema kwamba mtanipiga mawe, lakini kwa mapenzi yenu makubwa mmenikaribisha, tumefanya hamasa na nimepewa na zawadi ya miwani mekundu. Watu wa Mbagala mna baya. Nivae kidogo eh? Hamna baya. Kwa hiyo ndugu zanguni, ila mbona siwaoni? Ndugu zanguni, tarehe 19 tuseme kwa pamoja, tarehe 19 mimi mwana Simba nitakwenda Benjamin Mkapa. Tunarudia tena kwa nguvu, tarehe 19 mimi mwana Simba nitakwenda Benjamin Mkapa. Tumeshakula kiapo, tusikivunje kiapo. Asanteni sana watu wa Mbagala, asanteni wana Simba. Na sasa tunakwenda kwenye burudani kuu ya Misso Misondo. Asiondoke mtu, tunakula ngoma hapa, anayeruhusiwa kucheza anaruhusiwa, yani ni full shangwe, au sio bwana? Sisi ndio wakali wa hizi kazi. Asanteni sana.
Maneno yangu mimi makali, sababu yanatoka katika moyo kabisa, ya uchungu sana. Inaumiza sana. Mwapa nafasi ya kusema sema sana hapa. Hata mimi jamani nitakuona Misso Misondo kwanza. Na mimi nitacheza Misso Misondo, mimi na koti langu, bonge la koti hapa. Kama lile pale. Na mniwezi. Mimi nasema kama mzee wenu nipo. Tutashirikiana kwa lolote lile. Lolote mtakalohitaji mzee wenu mimi nipo. Wala sikae mbali. Wala sikae mbali, nakaa nyumba nyeupe tu hapa. Nipo. Salamu zitakuwa zimefika tu, zitafika salamu sababu viongozi wako hapa na media zimerekodi hapa. Tunasema wazee tupeni nafasi. Tupeni nafasi. Twendeni tukaongee na vijana. Tupeni nafasi. Tukafagie fagie pale ndani. Ndio. Kwani kuna nini bwana? Unajua tuseme kweli, jana mimi niko shamba, lakini nimeangalia mpira. Goli alifunga Boko lile. Nikamtazama Boko, nikamrudisha miaka 5 nyuma. Nikasema Boko huyu jamani ndio yule ya siku zile. Lile goli lile duniani hakuna. Hakuna duniani. Ndio. Lakini utafanyaje sasa? Utafanyaje? Leo kweli Baleke haoni goli kweli? Kweli. Jamani.